Vichwa vya habari na inaendelea kusambaza huzuni kwenye taifa ni kwamba takriban wanafunzi 17 wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha wameaga dunia. Wanafunzi hao ambao wamechomeka kiasi cha kutotambulika wamehusika kwenye mkasa wa moto ambao uliteketeza bweni moja usiku wa kuamkia leo. Wengine 14 wanapigania maisha yao hospitalini wakiwa na majeraha mabaya ya moto. Msemaji wa polisi Resila Onyango amethibitisha mkasa huo wa kisa hicho cha moto, huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Shule hiyo ya Hillside Endarasha iko katika eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri. Na mtazamaji, awali tulizungumza na msemaji wa serikali Isaac Mwaura na akatujulisha kwamba tayari juhudi zimeanzishwa na serikali katika kutuma vitengo husika vya usalama na ushirikiano katika idara mbalimbali na Wizara ya Afya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaopokea matibabu basi wanapata huduma hitajika za afya. Kumbuka kuna wanafunzi wengine ambao wanapigania maisha yao baada ya kuhusika katika mkasa huo wakiendelea kupokea matibabu. Vile vile pia naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuzuru shule hiyo ya mkasa huo ambao mkasa huo umetokea ya Hillside Endarasha, na pia baadaye anatarajiwa kuzuru hospitali ambazo wanafunzi wanaopokea matibabu wanaendelea kuangaliwa kwa karibu na madaktari katika hospitali hizo. Kumbuka ni vile vile ni kisa ambacho tunaendelea kukifuatilia na mwanahabari wetu Clement Masombo yupo njiani akiendelea kufuatilia taarifa hiyo. Tutakuwa tunaungana naye punde tu atakapofika katika eneo la mkasa. Rais William Ruto kwa upande mmoja au mwingine ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kupitia mtandao wa X, akiwa anasema kwamba mawazo yake na maombi yake yapo pamoja na familia zilizoathirika, huku pia akiombea nafsi za wanafunzi waliopoteza maisha katika mkasa huo. Na pia vile vile ametaja kwamba tayari wamepeana amri kwa vitengo husika vya usalama kufanya uchunguzi na kubaini kisa cha mkasa huo. Viongozi wengineo waliotuma risala za rambirambi kupitia mtandao wa X ni vile vile naibu rais Rigathi Gachagua ambaye pia ametuma risala za rambirambi. Tumeona pia waziri Kipchumba Murkomen, kiongozi wa upinzani na wa ODM Raila Odinga akiwa pia ametuma risala za rambirambi, pamoja na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiwa pia ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi. Ndio ambazo unaziona katika runinga yako mtazamaji. Naona pia waziri mwandamizi Musalia Mudavadi pia amejiunga na viongozi wengine katika kutuma risala za rambirambi na kufariji familia za waliohusika katika mkasa huo na kuombea tu basi faraja na subira kwa wale wazazi ambao wamejipata katika hali hiyo ngumu. Ni taarifa tunaendelea kuifuatilia mtazamaji, tutakuwa tunaendelea kufuatilia hatua ambazo zinachukuliwa na vitengo husika vya uchunguzi na serikali katika kubaini chanzo cha moto huo, na pia tu katika juhudi ambazo zinaendelezwa kuhakikisha kwamba wale wanaoendelea kupigania maisha yao katika hospitali mbalimbali eneo hilo la Nyeri basi wanapata matibabu yanayohitajika kuweza kuokoa maisha yao. Naingia madukani mtazamaji, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi hivi punde na kusihi usalie ndani ya KTN.